Maana
Kiwango. Ngoja leo mswaki napigia vidole. Hadi kwenye shimo langu hili. Si ndio unalifendaga unatiaga ulimi wako hapa.
wewe tena. Wewe tena.
Ngoja nikusafishie. Ubaya. Sasa mke wangu, acha mimi niwahi kazini. Yaani kazini leo huku kama sijarudi na mbuzi, kama sijarudi na kwia, basi narudi na mao. Umeelewa? Eh? Leo kwanza geuka kwanza mke wangu, eh? Toto mashallah, mtoto mashallah.
Hatari!
Majirani, majirani mupo?
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa.
Halo mavi. Kule kuna kule kuna kule ikafikia hatua yule jamaa sasa hakutaka mashauri yoyote baada ya kuona bwana mimi usimjui mwanangu, nikapiga kutazi nikatoka kutani nikatulia. Pigwa sana ajabu, pigwa sana mbakati mwanangu, pigwa sana.
Ah? Ah?
Sasa cha ajabu kilichokuja kunishangaza, yule demu za sanana kachukua simu yangu, kachukua leti zangu hizi mbili.
Ndio. Nani? Eh. Ndio.
Kifupi mwanangu anavyoniona tipa alitipa, sina chochote. Sina mawasiliano na mwanangu Kishefa, sina ratiba za kazi na pia nilikuwa najiguza guza kutokana na hali yangu ilikuwa sio nzuri faza.
Eh.
Wewe kupitia wewe mimi mwanangu familia. Naomba unisukudi ndio kwa Kishefa.
Sema unajua nini mwanangu? Wewe mwanangu sana, afu lazima nikuchane. Sema ndugu yangu unajua nini? Wewe unapenda sana malaya. Punguza sana mambo ya kina Shurukani. Afu nishakupangaga kuanzia mtaa bondeni mpaka huku juu ni vitu vili tofauti. Umeelewa? Kule kuna mastopa, wewe si bonge. Wewe si mbavu. Kule kuna vipande. Umeelewa?
Ndio niliingia hayo sasa.
Kuna ngoma moja hivi mwanangu inakula ngoma moja hivi pesi moja fupi hivi. Afu mwanangu imejaa hivi.
Huyo huyo baba.
Hiyo mwanangu ikikupa story tu yani mwanangu unakimbia.
Baba, yule jamaa bora ukutane na Simba lakini sio yule.
Yeah.
Majirani, naanza kujishikashika mimi kwa bado mke wangu. Sasa mke wangu, hapa mguu wa kutoka tumekaombea.
Basi unaye umeweka upande na wewe. Alafu ujue Samboy wewe.
Mimi
Aya, nenda.
narudi na maa. Eh?
Hebu nenda huko.
Sawa mke wangu.
Saa 2 kamili.
Saa 2.
Eh.
Mke wangu, ngoja kuna kitu nilisahau.
Nini?
Mke wangu, nakupenda. Yaani mweza kwako mweza kwambia yangu changanya umeona hii nikikaa steli hapa hii. Yaani nikikaa steli hapa hii. Naweza nika hata safari ya kwenda kazini nikagaili hapa. Sasa ili mradi mambo ya mengi nishushe taratibu. Bye. Bye.
Hivi uje mzima kweli?
Nisikilize mimi mjomba, akaponifanya ule mtaa nikiingia tena sio mimi.
Ndio. Afu yule muuni ubaya wake atembei bila bisibisi. Yule muuni yule.
Alinikuta.
Ana matukio yule muuni yule.
Ah.
Kumbe yule nani mtu wake?
Ndo mtu wake mwanangu.
Sasa mbona nana mbona bado anaonekana kama chali hivi? Anajuaje, anaubebaje mzigo kama ule? Wewe punguza sana malaya ndugu yangu.
Misherukani mwanangu, tunajua Mr.
Hamna mapenzi hayo ndugu yangu.
Love
Maisha sharukani hamna ndugu yangu.
Mapenzi bwana. Mimi naelewa father akisema si unajua mama wangu Sabrina sio mzingatiaji sana.
Ndio. Afu mimi nishakuzungumzia tangia kitambo mwanangu, pande za bondeni na huku juu vitu haviumani. Yaani vitu viwili tofauti.
Mimi bwana kodi bwana, bwana ile wasijui bwana ndugu yangu.
Yeah.
Sema pia nini ujue ukiona na shemeji yako Sabrina sometime bwana, hebu jaribu kuongea naye mjomba bwana.
Ndio.
Sabrina inawezekana kafikia sometime nilikuwa namhitaji, nimemiss mpenzi wangu lakini haji kwa wakati. Kwa hivyo vitu kama hivyo sometime huwa vinachangia mjomba mimi kumchiti mpenzi wangu. Sometimes sio kama napenda, lakini kutokana na maisha ambayo tunaishi katika mapenzi.
Ndio.
Mtu wangu ni mtu ambaye kweli sometime moja mimi ananizingatia lakini sio sana. Asa unaona anajua mjomba wako miogo kila muda, karanga miti mtungo.
Sema Sema unajua nini? Ngoja kidogo hapa nifunge mlango afu tuongozane hapo. Unajua?
Oh, mimi sikupingi wewe familia ujue.
Au sio?
Ah, yes, sasa ukataje?
Sasa lakini ngoja nichukue funge mlango hapo kwanza mara moja.
Poa bwana, fanya bwana wako bwana.
Au sio?
Poa, ina noma bwana.
Ndugu yangu tulia. Yule jamaa mwanangu anashindwa kutembea bila bisibisi, atembee yule mwamba. Yule bonge yule.
Ah, yule father jaa yule mwanangu alisema nini ujue siku ile ngoja yule.
Ah. Ndio.
Unakuja kumuitia tups hapo utakuja kutakuja kingine mtaani kwa afanya atashangaa. Wewe subiri mara umeshaangalia pale.
Ah, umwezi yule.
Ah, kuna mara kuna mkate mgumu bila chai mdogo wangu, sikize mimi.
Au sio?
Amini.
Basi baridi.
Vipi? Tangu nilivyokuacha mpaka sasa umeshindaje?
Poa.
Hata mimi naona.
Kakaangu, leo mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Katika haya maisha hakuna anayejua kesho yake. Na siku zote unaambia mheshimu alikopo mkubwa, mdogo, mwenye nacho, hata siye nacho pia. Kwa kuwa tunaishi mara moja tu. Nikisema hayo nina maana. Unakumbuka siku tulifukuzwa pale nyumbani? Basi mtu pekee alionisaidia ni Bonge. Bonge ndio mtu pekee aliyesubutu kubeba mzigo wetu wote mpaka sasa hivi unapotuona tuko hapa. Kuna kipindi nilitamani hata kusitisha mahusiano yako na Bonge. Kwa kuwa nilihisi kabisa mdogo wangu kwa kutulii nyumbani, jua kali unazurura kila siku kila saa ni kwa Bonge. Nilikuwa najisikia vibaya. Lakini kupitia hili nimepata funzo kubwa sana katika maisha yangu. Na ninamshukuru sana yule kijana kwa kweli. Ametusaidia kwa kiasi kikubwa mno.
Bonge?
Bonge ndo ametusaidia. Kwa sababu ile siku nilishindwa kukuelezea kitu chochote kutokana na hali niliyokuwa nayo. Na leo ndio maana nimechukua wasahau kukuelekeza. Naomba mpende, mheshimu, mjali kwa kila kitu. Kwa yale tu yaliokuwa mema, ila sio kwa mabaya.
Ila yangu ile. Ila hii kumbe Bonge ndo katusaidia.
Kuanzia leo usishangae tena. Bonge ndo kila kitu. Bonge ndo amelipa kodi mpaka hapa tulipo sasa. Bonge ndo ametuokoa katika majanga yote ambayo yanatuzunguka ile siku. Unafikiri ile siku tungeingilia wapi?
Ndio ningeshangaa tumehamia hapa.
Popote utakapoona muona Bonge, naomba mpe shukrani zake. Mimi tu sina cha kumlipa, lakini namwombea kwa Mungu amzidishie tu pale alipopunguza kijana wa watu.
Sawa, nikiona na Bonge amwambie kile namshukuru.
Wewe tena.
Nini?
Niambie.
Mimi nakwambia nataka kesho kwani naenda kufanya biashara. Unaenda?
Naenda. Nafikiri nisipotoka babangu tutaishi vipi? Lazima nitoke ili tule.
Yapazoea hapa.
Utapazoea tu mdogo mdogo. Yaani unataka tuende wote hapo?
Na. Ana.
Usijali, utapazoea tu taratibu taratibu.
Haya, sawa.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa. Ulemavu wangu mimi ndo udhaifu wangu mimi, ona sasa navodharaulika. Kweli dunia da, walimwengu ni shujaa. Wahenga walishanena, usimdharau mtu usiyemjua. Dunia duara, Mola ndo amepanga niwe hivi, niwe hivi, mimi niwe hivi, lakini bado na hisia, angali mimi ninaugua, nina hisia, nina hisia, nampenda kweli, nampenda, nampenda kweli, nampenda, nampenda
Oh.
Mbona uko nje dada yuko?
kweli, nampenda, heshimu hisia zangu, hisia zangu,
Dada. Upo.
Sawa.
hisia zangu, hisia
Lakini natumai unaendelea vizuri.
Eh.
zangu,
Nimeenda kule nilipokuwa mnaishi, nikaambiwa nikakutafuta, hatimaye nikapajua.
Ah, kweli tumehama. Tumehamia hapa.
Mimi nina maongezi na wewe, sijui niongee hapa hapa ama.
Ongea. Mimi sitaki, nishakwambia. Kwani mbona uelewi kila siku?
Kwani yani kwa nini unakuwa unakataa kataa? Kuna tatizo gani? Au mimi nina kasoro gani?
Mimi siwezi.
Au huwezi nini? Kwamba wewe haufai kuwa na mimi au na mambo gani yani ambayo yanakufanya wewe ukatae hili jambo?
Mapenzi bwana yana mzunguko. Sawa? Hapo mapenzi kama ndege tu, kila ndege ana mti wake wa kutua. Mimi nina mti wangu ambao nampenda sisi. Ah, ngapi nakuelekeza?
Abi, Abi nisikilize nikwambie, mimi nitakupa chochote unachotaka. Nakupenda wewe.
Niache bwana. Niache.
Na hisia,
Oh, kijana watu
Abi, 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 Abi sikiza nikwambie.
Ache.
Abi, wewe Abi wewe.
nampenda kweli, nampenda,
Nini bwana?
Abi.
penda, nampenda kweli, nampenda. Heshimu hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa. Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu zinanitesa. Nafsi yangu naihurumia, nikitazama sina rupia za kumshawishi Cecilia.
Ah, bonge. Nakuona mwanaume anaimiliki nyama zake mjini.
Shida zangu kama kawaida.
Naona vitu vimejaa leo.
Nyama.
Hey, sasa bonge, udugu wangu, nataka unipe vizagazaga hapa.
Sasa kabla hivyo vipochopocho sijui zaga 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 hela yangu. Maagizo nakuja kunikopa hapa hujalipa hela. Hela yangu.
Bonge jamani, hata sijaweka nukta umenaniliu. Ah, sio vizuri bwana.
Hela yangu.
Hela yako mimi nimekuja nayo na vitu vingine naongeza, hata usijali kwa hilo, sio shida zangu. Sijui umeelewa bonge?
Ah,
Maana usianza hapo utakunichamba chamba. Niwekee hapo, chukua mfuko niwekee basi, nataka niondoke nikamheshimu juu yako.
imeisha hiyo. Sasa vitu havitoki pasipo kuwa na hela.
Hey, bonge sishakwambia.
Sawa. Kwani mimi nina shida basi? Ah, nikuweke nini?
Niwekee nyanya 300. Nataka kitunguu, nataka hoho, karoti na vipilipili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sijui niongeze na kitunguu swaumu. Haya, hivi nimeweka.
Ndio, ndio, ndio.
Niwekee na viazi kwa 400.
Viazi. Viazi.
Kwa wengine ila sisi unapotukazia.
Mnazingua. Mimi kwangu ukija simple mbona nalamina eh? Simple tu. Hapa 400. Eh?
400.
Hapa kwa 900.
900. Na hiyo inaonekana shilingi ngapi?
Ah, jumla 1900. Imebaki 100 hapo, malizia nikupe nini?
Sasa pia nitaongeza nini jamani? Hebu nipe embe kwanza nitoe mate ya uchungu ya mimi hapa.
Embe tu. Sijali. Ah. Hapa mama mwenyewe.
Alafu nikwambie kitu. Mimi nikija kukopa na kuja na kuwa na uhakika. Sijui unanielewa? Sikopi kausha damu, sikopi hasi, sikopi oya. Na wala sina black unavyoniona. Maisha yangu naendesha hivi unavyoniona. Kwa ninapokuja kukopa na uhakika. Hela zinaingia kama ATM. Nikikaa tu chini zinamiminika. Mwanamke mwenye nyota zangu mjini. Alafu riziki yangu ndefu.
Ah, kwa hapa. Ai. Ah, sio shida zako. Wewe.
Shogangu mtu mwenyewe ndo yule. We dada. Ndo huyo alombebea Brown, huyu ndo nilomkuta ndani kwa Brown. Huyu hapa.
Hisia zangu, hisia zangu, hisia zangu Ulemavu wangu mimi na udhaifu wangu mimi, ona sasa navodharaulika. Kweli dunia da walimwengu ni shujaa, wahenga walishanena, usimdharau mtu usiyemjua.